Ah, lakini nimekucheki nimekwambia na shida na 200,000. Asa ila ya jana si ya jana, ya leo ya leo. Sawa, umenitumia jana 300,000. Mimi ile 300,000 nimeshatumia kwa matumizi yangu mengine. Leo nimeamka na mipango mingine tena. Ya, na shida na 200,000 tu. Ah, sio matumizi mabaya hela, lakini ushanipa go ahead kwamba chochote nachokitaka mimi nikwambie. Okay, sawa. Ya, 200,000 tu mpenzi wangu. Ndio maana nakupenda. Nakupenda sana. Eh, sawa. Kwenye namba hii na hapo baadaye.
Da. Bora hata wewe unaweza kuomba 200,000 ukasikilizwa kwa haraka sana. Unajua ndugu yangu, katika vitu ambavyo mimi najutia na najilaumu sana kufanya maamuzi ambayo niliyafanya hapo before ni kuwa na yule mwanamke. Yaani kiukweli muda wa kupata amani ni mchache sana kuliko muda ambao nakuwa najutia na muda ambao tunakuwa tunagombana mara kwa mara.
Peni! Wewe ujue ni kisu hicho eh? Hebu acha basi masiara rafiki yangu. Peni, tafadhali mamangu, nakuomba. Wewe kwanza kisu chini tafadhali. Ujue ni kisu hicho rafiki yangu. Nakuomba Peni tafadhali, weka kisu chini. Mungu wangu. Hata kama kuna kosa kubwa kiasi gani umefanya rafiki yangu, unaweza kurekebisha. Wewe ni binadamu. Nakuomba mamangu tafadhali, weka kisu chini. Bado una nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Tafadhali sana Peni, nakuomba rafiki yangu, usifanye hivyo. Peni, weka kisu chini tafadhali Peni. Peni. Kwani una nini wewe? Una shida gani kwani Peni? Mbona unanichanganya mamangu, umepatwa na nini? Basi jamani usilie.
Imekuwa ni too much sasa. Yaani sielewi mpaka nashindwa nifanye nini. Na sina namna wala sina jinsi ya kujikwamua kwake.
Vyovyote vile, kwa sababu yeye ndo ana uwezo kunishinda mimi.
Lakini RJ, hayo umeyataka mwenyewe. Mimi nishakupa ushauri. Kuwa kama mimi, mtu wa kukamata unapiga unapita hivi. Achana na mwanamke kumng'ang'ania. Mwanamke wa kumng'ang'ania wa nini? Maisha yenyewe haya mafupi. Sijui umenielewa? Unakaa na mwanamke ili iweje? Umeona sasa? Mimi huyu hapa nampigia simu namwambia na shida na 200,000. Hii 200,000 naenda kuitumia na mtu mwingine. Nikitoka huku na amani yangu fresh. Wewe unaona ili iweje?
Simaanishi hivyo kwamba nimeoa, kwa sababu kama unavyojua mimi na mahusiano yangu mengine tofauti na mwanamke, lakini yeye ndo amekuwa kama nguzo kwenye maisha yangu, kiasi kwamba hiyo nguzo ikicheza tu hivi, basi na mimi lazima niumbe. Alafu kitu kingine, wewe unadhani nikisema nifate muondoko wako wewe, hayo maisha ambayo unaishi unadhani tunaishi mpaka lini? Au tunaweza tukaishi mpaka lini? Au maisha ya kuwa na mwanamke huyu, unatoka kwa mwanamke huyu unahamia kwa mwanamke huyu. Kuna maradhi ndugu yangu.
Sasa hapo ni wewe kuchagua. Uendelee kuwa na mwanamke uwe na stress, au uwe kama mimi uishi kwa amani na furaha kama mimi. Ushakuona mimi na stress? Eh? Mimi muda wote na enjoy kama hivi, nikiwa na shida najua hapa nampigia yupi. Oh, ana shida na 200,000. Asiendelee kung'ang'ania hapo hapo. Mwishoni utakufa bure. Mimi nakushauri yule mwanamke achana naye. Kuwa kama mimi, tafuta mwanamke, piga pita hivi.
Okay. Unajua shida sio kuachana naye. Shida yani naachana naye vipi? Na nawezaje kuachana naye?
Unataka nikuelekeze jinsi ya kuachana naye? Usimpigie simu, akikutafuta usipokee, mpotezee, unakuwa umeachana naye.
Unajua Waswahili wanasema usiache kazi kabla hujapata kazi.
Kaka, hiyo sio kazi. Yaani unaweza kuachana naye leo, afu baadaye ushapata mtu mwingine. Mimi nakuhakikishia. Wewe jaribu kuachana naye, alafu uone wiki itaisha hujapata mtu mwingine. Wewe niambie kama uko tayari nikutafutie binti mmoja mkali utulie naye, au nikuweke kwenye mifumo ya mishangazi unapiga hela kama mimi. Eh?
Basi inatosha.
Ulinishika mkono ukaniahidi hutaniacha, leo nashika pumzi.
Unaweza ukaniambia sababu ambayo imekufanya wewe unataka kufanya maamuzi kama hayo? Kwa sababu ni vitu ambavyo haviingii akilini rafiki yangu. Nimekukuta hapo umeshikilia kisu, vidonge viko hapa mezani, sio vitu gani gani. Kwani una shida gani?
Pipi rafiki yangu, yaani haujui tu wakati nilionao sasa hivi mimi ni wakati mgumu sana. Yaani nasikia machungu ambayo sijawahi kuyasikia toka nizaliwe mimi. Yaani nahisi dunia imenigeuka mimi. Natamani hata ardhi ichimbuke, ipasuke, nizame tu. Nimechoka Pipi. Yaani rafiki yangu, maumivu nayo yahisi hapa moyoni. Yaani nahisi moto unawaka. Nasikia kama kuna mtu amechukua sindano na uchoma choma moyo wangu. Moyo wangu unaniuma Pipi. Naumia rafiki yangu.
Naelewa. Naelewa rafiki yangu. Binadamu tunapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha. Na tumepitia vitu vingi sana mimi na wewe mpaka leo tumefika hapa. Lakini nakushangaa rafiki yangu, unachukua maamuzi, unataka kujiua bila kuniambia chochote, kunishirikisha chochote. Mimi nisingekuja ingekuwaje? Eh? Ina maana mimi ningepata tu taarifa kwamba rafiki yako kafariki kweli? Kwa nini unataka kunifanyia hivi rafiki yangu?
Pipi, yaani katika haya maisha sijawahi kufikiria Kama kuna kipindi nitakuja kupitia machungu ninayoyapitia leo, na hicho ndio kinanifanya mimi nachoka. Natamani hata nife tu. Bibi, bora kufa. Nimechoka, nimechoka mama yangu. Ila yote haya chanzo ni RJ.
Babe,
Yes baby.
kitu pekee ambacho naweza nikakwambia leo ni kwamba nakupenda sana na sifikiri kabisa kukupoteza kwenye maisha yangu, kwa sababu umekuwa ni msaada na ni mtu muhimu kwenye kila kitu changu ambacho nakifanya kwenye haya maisha. Wewe ndo nguzo pekee ambayo umebaki ni tegemezi kwangu. Yaani naweza nikasema wewe ni mithili ya dhahabu ama almasi niliyoiokota kwenye jangwa zito. Sina mengi ya kuongea, lakini tambua sihitaji kuwa mbali na wewe. Nikuondoe hofu tu kwamba nitakupenda, nitakujali, nitakuheshimu, nitakuthamini kama ninavyojithamini mimi mwenyewe, na ikiwezekana hata zaidi ya ambavyo najithamini mimi nitakuthamini wewe, na nakupenda sana.
Unajua nini babe?
Yes.
Yaani katika maombi ambao nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kila siku, anipe mwanaume sahihi, lakini naona kabisa maombi yangu yameenda kujibiwa. Yaani nilivyopata wewe hivi, yaani nahisi moyo wangu una amani, moyo wangu una furaha, yaani jinsi nimepata kila kitu, yaani dunia yote ninayo mimi naimiliki. Kwa hiyo bibi wangu, mimi nakuahidi tu, sitakuacha, siwezi kukuchiti wala siwezi kuwa na mwanaume mwingine. Lakini na wewe naomba tu niahidi kitu kimoja. Niahidi tu hautaniacha wala hutakuwa na mwanamke mwingine.
Ondoa shaka kuhusu hilo, na swala la kupoteza ama la kukuacha ama la kukuchiti, yaani hilo sahau kabisa, kwa sababu sijawaza wala sijafikiria na sitamani hata kufikiria.
Yaani hapa babe, unavyoongea hivyo, mwenzio nazidi kujihisi mwenye furaha kila wakati. Najiona ni mwanamke mwenye bahati sana kupata mwanaume kama wewe. Yaani ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na mwanaume kama wewe. Kwa hiyo ni mimi hapa nina furaha ambayo hata haielezeki.
Okay, leo nahitaji uniambie kwanza unahitaji kula nini, kwa sababu najisikia nina mudi kubwa sana. Nataka niingie jikoni mimi mwenyewe nikutayarishie chakula, nikirudi nikakuogeshe, then twende tukale sitro.
Babe, usiniambie kwamba leo nataka kuingia jikoni mwenyewe.
Yeah, of course.
Leo nataka kula
Basi nimeshajua unachotaka kula. Ngoja niingie jikoni nikakutayarishie.
nini? Ha. Aya sawa, lakini usipike chakula ambacho mimi sitaki kula.
Ah, mimi tena?
Ukipika chakula ambacho sitaki kula sili, utakula mwenyewe.
Wait.
Aya basi sawa.
Kidudu hicho.
Ah, we, afu tabia yako sio nzuri wewe. Aya babe, nakusubiri.
Sasa rafiki yangu, kwani hicho kitu ndio kinakusababisha wewe mpaka uamue maamuzi kama hayo? Kwa sababu mimi sijaona kitu cha ajabu. Na sisi wanawake hivyo ndio vitu ambavyo tunavipenda kutoka kwa wanaume zetu. Aya, wewe mwenzangu, mwanaume anakufanyia vitu kama hivyo, afu unataka kujiua kweli? Uko serious?
Sio hivyo tu Pipi. Yaani yote hayo aliyokuwa anayazungumza, yote hayo aliyokuwa ananifanyia, nikiamini mimi napendwa. Kumbe ilikuwa tu ni danganya toto. Alikuwa na mapenzi yoyote na mimi.
Alikuwa amekuja kwenye maisha yangu kunichezea, kunipotezea muda. Kwa nini asingeniambia tu? Si ni bora tu angeniweka wazi, mimi nikaendelea na maisha yangu mengine. Yaani Pipi, niliyoyaona mimi, aliyonifanyia mimi RJ, yaani yameuvunja vunja moyo wangu. Yaani nakosa nguvu, moyo wangu unachoka Pipi.
Baby, yaani mimi nimeacha ndani niko mwenyewe. Nimekuja hapa tena kuna simu na chat.
No. Kuna kazi tu nilikuwa naifanya mara moja. Kwani vipi?
Okay, sawa. Labda mimi nimisi kutoka. Maana siku nyingi sana kutoka. Mimi unipeleke sehemu nikacheze mziki, nikalewe. Niserebuke mpaka asubuhi.
Sasa baby, wewe na klabu mambo wapi na wapi?
Hiyo unamaanisha nini kuniambia hivi? Kwa mimi sifai kwenda sehemu kama hizo jamani.
Haya, unataka kwenda klabu. Wewe unajua kucheza mpaka uende klabu.
Eh, najua. Naweza kucheza vizuri, hata mwenyewe unaweza ukanishangaa huyu ndo mwanamke wangu au.
Haya, hebu simama hapo nionyeshe jinsi ambavyo unacheza klabu.
Kwa hiyo mimi uniambie. Ndio sipendi kuchezea lakini najua sana. Na sio nacheka nini, sio unaona kama siwezi.
Okay baby. Kwa mimi ninavyoona ama wazo langu, mimi sidhani kama klabu panafaa. Yeah. Mimi nadhani nikutoe nikupeleke beach. Uende ukaenjoy, ukaogelea, ukapande farasi, ukale mihogo ya slay na vitu vingine pia. Wewe unasemaje?
Sawa, sasa mimi nasema nini? Wewe kila kitu nikukubalia. Yaani nikiongea na mimi kitu jibu nikubalia.
Come on baby. Okay, kiss me.
RJ.
Wewe umefuata nini hapa? Naongea na wewe, umefuata nini hapa? Yaani wewe unawezaje kuja nyumbani kwa mtu bila taarifa? Unakujaje bila taarifa? Yaani unakurupuka tu huko ulikotoka from nowhere tu unakuja tu. Upigi simu, utoi taarifa yoyote. Nisikilize mwanamke, usinipande kichwani. Naomba utoke nje. Naongea na wewe, naomba utoke nje na iwe mara ya kwanza na ya mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Toka nje. Toka nje. Oh, nimesema toka nje. Usije ukarudi tena. Toka.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu.
Pole sana rafiki yangu, pole sana. Lakini mbona mi rafiki yako nakupenda tu, mbona mi rafiki yako nakujali? Yaani unachukua maamuzi kama hayo kwa sababu ya mwanaume tu rafiki yangu. Kumbuka unategemewa na watu wangapi? Una familia kubwa sana ambayo inakutegemea. Haya, unafikiri ungeweka kwenye hali gani? Umeshindwa kumfikiria hata mama yako kweli, rafiki yangu? Alafu unatakiwa ujue kitu kimoja, wanaume ni watu ambao hawaridhiki. Yaani hata umpe nini hawezi kuridhika rafiki yangu. Na mwanaume hawezi akakaa na mwanamke mmoja. Hicho kitu unatakiwa ukijue na ukitambue pia. Wanaume ni watu wa kupita tu mama yangu. Mwanaume asikufanye uchukue maamuzi kama uliochukua wewe. Okay. Naomba uniahidi kwamba hautorudia tena kufanya ujinga kama huu ambao unataka kufanya siku ya leo, kwa sababu umenikosea sana rafiki yangu.
I'm sorry Pipi. Sitarudia tena na kuahidi rafiki yangu, siwezi kurudia tena. Siwezi kukuacha wewe, ni mtu wangu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Pole sana rafiki yangu.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu.
Karibu sana Kenny.
Asante shemeji yangu. Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa shemeji yangu. Sio mimi nimekuja na jambo hilo moja tu. Umeona eh? Kuna mdada nilikuona naye anaitwa Pipi. Umeona? Hivi umeonana naye siku mbili au leo?
Pipi leo sijaonana naye, ila jana alikuwa hapa nyumbani na nadhani leo yuko busy na mambo yake, ndio maana hajaweza kufika hapa, lakini nimeongea naye muda sio mrefu, kaniambia yupo nyumbani kwake. Na kwa nini unamuulizia Pipi? Unamfahamu vipi na una shida gani naye?
Hapana. Sio kwamba namfahamu, ila kuna siku nilikuona upo naye na nikajua kwamba njia rahisi ya kumpata ni kupitia kwako wewe shemeji yangu. Kwa hiyo naamini kwamba wewe unaweza ukanisaidia nikampata yule. Aisee, yule dada nimetokea kumuelewa sana. Usicheke shemu, wewe angalia namna ya kunisaidia tunafanyaje.
RJ, umefuata nini hapa nyumbani?
RJ! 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 Nisikilize basi RJ. Ndugu yangu, mbona umekuja ndani baada ya kuniona tu hujaongea chochote na unaamua kuondoka?
Nimeamua tu kwa sababu hata muhusika nadhani hautaki uwepo wangu kuwa hapa.
No, sio kweli. Ila hilo lengo unalofikiria tofauti kabisa. Mimi nimekuja na lengo lingine kabisa. Naomba usinifikirie kwa ubaya.
Kenny, Ni rahisi sana kumwamini mtu ambaye haumfahamu kwa hiki ambacho kimetokea hapa au hiki ambacho nimekiona kwa macho yangu. Lakini tambua mimi nakufahamu na wewe ni rafiki yangu mkubwa sana, na tabia zako nazielewa fika. Hata mara ya mwisho nakumbuka tumeongea kwamba umenishauri niachane naye. Aya, wewe unanishauri mimi niachane naye afu then wewe upo hapa.
No. Usinifikirie vibaya kabisa. Mimi najua sawa unanijua, lakini unayoyafanya siwezi kuyafanya kwa shemeji yangu. Please, naomba twende tukaongee naye ili uelewe nimefuata nini hapa. Nakuomba RJ, twende ili utoke hapa kwa amani, usinifikirie vibaya.
Laiti kama ungekuwa unataka tuongee vizuri ama ungekuwa hauna nia mbaya yoyote, basi ungenicheka kwamba bana, mimi naelekea kwa shemeji au naelekea kwa mpenzi wako, kuna moja mbili tatu hivi na hivi. Wewe umeondoka kimya kimya, haujawasiliana na mimi, hujaniambia kitu chochote.
Na ndio maana nimesema hivi, kabla hujaondoka, naomba tu tukaongee na shemeji ili ugomvi wenu usiniweke na mimi.
Sasa hivi tunaongea nini sasa?
Mimi nimekuja na lengo lingine kabisa RJ. Nakuomba please, naomba twende tukaongee naye. Yaani utoke hapo ukiwa unajua kabisa kwamba mimi nimekuja hapa kwa lengo gani.
Sidhani kama unaweza kufanya tena hiyo.
RJ. RJ, nisikilize basi RJ. RJ.
Alo Pipi. Safi, upo nyumbani? Pipi, niambie upo nyumbani? Okay, nakuja hapo sasa hivi, naomba usitoke nikukute. Sawa, najiandaa chapchapu hapa afu nakuja. Aya, poa.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali.
Vipi? Mbona mputa mputa, kulikoni?
Da, we acha tu shoga yangu. Yaani huwezi amini, RJ pamoja na matukio yote alionifanyia, lakini amekuja nyumbani kwangu.
RJ amekuja kufanya nini tena?
Sijajua, lakini ninavyohisi atakuwa alikuja kuomba msamaha, kwa sababu yani alikuwa tofauti na nilivyomzoea. Yani alikuwa mpole sana, lakini alivyonikuta nipo na rafiki yake aliondoka na alionekana ana hasira, ila kuongea kitu chochote.
Lakini shoga yangu, kitu ambacho mimi naweza nikakushauri kama rafiki yangu, kama RJ akiwa na lengo la kukuomba msamaha, msamehe tu.
Sababu naamini hauna mwanaume mwingine unayempenda tofauti na RJ. Na yule mzee ambaye amekuweka pale, yule ni kwa ajili tu ya maslahi. Hauna upendo wowote kwake. Naamini hilo. Huu ni ushauri wangu tu. Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza.
Pipi mama yangu, unajua muda mwingine tunalazimika kuacha tunaowapenda ili tupate angalau furaha, kwa sababu unajikuta unampenda mtu alafu huyo huyo mtu ndo anazidi kukuumiza kila siku. Kwa hiyo ni bora ukaachana naye ukaepukana na yale maumivu ya mara kwa mara. Hivi si nilikwambia kabisa Raja aliyonifanyia leo nimsamehe kweli?
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu.
Hivi wahenga walikuwa wanamaanisha nini? Ule usemi wa kwamba ukubwa ni jalala. Da, hapa sidhani kama nitatoboa kabisa bila msaada wa yule mwanamke. Cha muhimu hapa inabidi nijishushe, inabidi nijifanye mjinga ili niweze kupata kile ambacho ninachokitaka, kwa sababu hali ni ngumu sana kwa upande wangu. Ila nyuma ya pazia najua nini nafanya.
Hello Shem.
Habari za huko?
Safi, mambo vipi Shem?
Niko poa.
Sasa Shem, mi jambo langu na wewe moja tu ambalo tuliongea juzi hapo kuhusu Pipi. Vipi, ushaongea naye?
Hapana, sijapata muda wa kuongea naye, lakini yule ni mtu mzima, unaweza ukamfisi wewe mwenyewe ukaongea naye Ukamwambia shida yako na mkaelewana. Ni bora yeye mwenyewe ndio ongee naye akupe majibu sahihi. Mimi siwezi tu kukuahidi kwamba nitaongea naye sio na nini, hapana, nitakuwa nakudanganya.
Sawa, najua kama ni mtu mzima, lakini Shem, nimeona kwamba kupitia wewe ni rahisi sana kumpata. Wewe ni rafiki yake, hebu angalia namna ya kufanya bana Shem.
Da. Basi sawa. Nakusaidia lakini kwa sharti moja.
Okay.
Usimwambie chochote kama mimi ndo nimekupa namba au mimi ndo nimekuelekeza anapokaa. Sitaki kabisa unihusishe, maana yule namjua.
Kuhusu hilo Shem, ondoa shaka. Mimi nitakulinda na sitomwambia kitu chochote kama wewe ndio umeniambia hiyo issue.
Basi sawa, kila kitu nakutumia WhatsApp.
Okay.
Siku moja utamka na kitanda kiwe chetu ni baridi, utafuta sauti yangu hewani, lakini nitakuwa mbali na jeraha, nitapenda tena kwa tahadhari.
Shem, kiukweli kwa muda mfupi ambao nimekuwa mbali na yeye, nimepitia wakati mgumu sana, na nimegundua kuwa thamani ya mtu inatengenezwa na mtu, na hata thamani ya kitu pia inatengenezwa na mtu. Kwa hiyo, yani najua yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza kuficha madhaifu yangu, anaweza kuyabeba pia, hata kwenye shida na raha. Siwezi kumfesi yeye kwa sababu najisikia aibu na najisikia vibaya, na hata sielewi nikisema nimfuate mimi nitaanzia wapi na nitaishia wapi. Na ndio maana unaona huu mguu umekuja kwako. Nakuomba sana, naomba uende ukaongee naye, mwambie najutia kwa kila kitu ambacho nimemfanyia, makosa yote yale. Mimi pia ni binadamu, nakosea na ninastahili msamaha. Kwa naomba kamwambie anisamehe sana.
Shem, mimi nakuelewa sana. Lakini unajua nyinyi wote ni watu wazima na mnajuana vizuri sana. Shem, kiukweli mapenzi huwa hayaingiliwi. Na mimi hapa siwezi nikaingilia wewe mapenzi yako ina Peni. Kwa sababu hata siku ambayo mnagombana nyie mimi sikuwepo. Sawa, mimi ni rafiki yake, umekuja hapo, umekuja kuniomba nikakuombea msamaha, lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu naweza nikatoka hapa nikaenda nikaongea na Peni, lakini mwisho wa siku ukaja ukarudia makosa yale yale. Lawama zitakuwa kwangu mimi na sio kwako. Mimi ndo nitaonekana kwamba mimi ndo mgombanishi. Umekuja hapa umeniambia, umenikonfesi, alafu leo mimi nitoke hapa niende kwa Peni nikakuombea msamaha. Kesho na kesho kutwa mnakuja mnakosana. Lawama zitakuja ni kwangu mimi. Kwa sababu mimi ndo chanzo mpaka nyinyi mnakuja mnarudiana kama ulivyonifuata mimi wewe. Haya, mimi leo nakukubalia kwamba sawa shemeji yangu, nimekuelewa, naenda naongea na rafiki yangu kama unavyomjua. Yanakuja yanatokea tena kama aliyotokea. Unafikiri mimi atanielewa?
Msamaha sio dhambi, na sisi kama binadamu tumeumbwa kukosea. Alafu isitoshe, hili jambo sio baya, hili jambo ni jema na ni zuri kwa upande wangu, kwa upande wake, hata kwako pia. Mpaka nafikia hatua kutoka nyumbani kukufuata wewe, namaanisha
Kama nilivyokuambia shemeji, mimi muda wa kutoka hapa kwenda kwa Peni kukuombea msamaha mimi siwezi. Nyie ni watu wazima, nendeni mkayaongee mambo yenu myamalize.
Shem, nimeshajua kutofautisha kati ya ndimu na limao na kuahidi siwezi kurudia tena makosa. Niko chini ya miguu yako na kuomba sana.
Ulinishika mkono ukaniahidi hutaniacha. Leo nashika pumzi nikiuliza, ulikuwa wapi? Nilikuamini kama damu yangu, ukanifanya nikuone kama nyota, lakini nyuma ya pazia la tabasamu ulikuwa unanichoma taratibu. Macho yako yalisema, moyo ulikataa. Kila nakupenda sasa ni sumu. Nilipolala ulienda kwake, na mimi nilihesabu nyota hewani.
Asante.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata
Sawa, karibu tena. Hello babe. Salama, shikamoo msamaha wangu. Sijambo. Habari za huko? Okay, sawa. Mi hapa nimekupigia simu. Nilikuwa nataka nikwambie hivi. Yaani heli tu, nilikuwa nataka nikwambie hivi. Unitumie hela babe. Unajua ni muda mrefu toka umeondoka na unasema bado muda wa kurudi. Ya, kwa hiyo nilikuwa naomba unitumie pesa ili nikafanye maamuzi kidogo ya vitu vya ndani. Ndio maana nakupenda mume wangu.
Siku moja utamka na kitanda kiwe chetu ni baridi, utafuta sauti yangu hewani, lakini nitakuwa mbali na jeraha.
Ndugu yangu, nimegundua unanifikiria vibaya sana. Lakini pale mimi kwa shemeji nilienda kwa michongo yangu tu, na sio kwa nia hiyo ambayo unaifikiria. Sasa sijui kwa nini unanifikiria vibaya kiasi hicho.
Sio rahisi kukuelewa kama jinsi ambavyo unadhania, kwa sababu hukutaka kunitaarifu wala hukutaka kuniambia kitu chochote kile, kama unaenda pale au una mission yoyote na shemeji yako, hukuniambia. Mimi nimeenda pale kama mpenzi wangu, and then nimekukuta wewe, na sikuwa na taarifa wala mawasiliano yoyote na wewe.
Lakini ilikuwa sio kwa ubaya, mimi sijaenda pale kwa nia mbaya.
Okay, unaweza kuniambia ni mchongo gani huo ambao uliokufanya ukaenda pale?
Sasa nakwambiaje kama hujataka kunipa muda wa kunisikiliza? Na ndio maana unanifikiria hivyo unavyonifikiria. Lakini ungenipa muda wa kunisikiliza, ungejua nilifuata mchongo gani pale.
Hata hivyo ilikuwa sio rahisi kukuelewa, but now tunaweza tukaongea.
Mi pale nilienda kwa sababu moja. Kuna rafiki yake mmoja nilimuona naye, nikamuelewa na nikajua njia rahisi ya kumpata ni kuongea na shemeji yangu. Na pale uliponikuta pale ndo tulikuwa tumeanza story. Nikamuelezea jinsi gani namtaka yule dada, wewe ndo ukaingia ukakatisha kila kitu. Sasa ningekwambiaje wakati wewe ulikuwa kwenye mankari ile?
Yaani Kenny, Yaani unahisi hapa sijui unaongea na mtoto. Yaani sijui unanionaje hapa. Yaani kwa hiyo umekaa, umejifikiria, kwa hiyo umeona kitu cha kuja kunidanganya. Ni hicho, si ndio?
Nadhani unajiuliza nimefikaje hapa na kwako nimepajuaje? Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kaa mbali kabisa na mpenzi wangu. Nadhani unanielewa vizuri nikiongea hivi. Nampenda sana mpenzi wangu. Naomba uniachie. Sawa una pesa, lakini mimi namvumilia mpenzi wangu kwa hali yoyote ile. Kwa nini unanikorofisha? Hivi unafikiria hizi pesa ambazo wewe unazo, kwa nini mimi sijataka kuwa nazo? Ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kumpa kila mtu. Wewe yakupe, mimi yanipe. Nani atakuwa chini yake? Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Naomba achana na mpenzi wangu kabisa, kwa sababu nampenda.
Unazungumzia mwanaume gani? Maana kama ni RJ, mimi tayari nishaachana naye. Au kuna mtu mwingine unayemzungumzia? Kama kuna mtu mwingine nitakusikiliza, lakini kama ni RJ sina mahusiano naye tena. Kwa sijali binti.
Usinione kama sina akili timamu, ndio maana nimefika hapa. Hivyo sasa, naomba uzingatie maneno yangu, kwa sababu haya ni maisha tu, na hii ni kama onyo tu, na kama ukiendelea kumfuata mfuata, kitachokukuta sitaki unitafute, kwa sababu huyo ni mpenzi wangu na nampenda. Moyo wangu mimi anaye yeye.
Hivi Kenny, jinsi ambavyo mimi nakujua, piskali za town unavyopita nazo, wewe unakwenda kutongozewa mwanamke kweli?
Kila kitu kina muda wake, na niliona nafasi nzuri ya kumpata ule dada ni kupitia shemeji. Acha kunifikiria hivyo basi.
Kupitia shemeji iliyopita na shemeji yako, si ndio?
Hapana, sio hivyo unavyofikiria.
Okay. Nimekuelewa. Unaweza kuondoka.
Siwezi kuondoka upo hivyo. Si tumekuja ili tuongee tuyamalize,
Wewe si umenikuta hivi? Mimi ndo nipo hivi. Wewe unaweza kuondoka tu. Naomba uondoke.
na ndio maana nimekuja ili tuongee ukae sawa. Kwani wewe unajiona uko sawa?
Kenny, naomba uondoke.
Okay.
Ina maana umetoka huko kote ulikotoka unakuja kunipa onyo kuhusu RJ? Hauna kazi zingine za kufanya? Hauoni kama unapoteza muda? Nimekwambia mimi sina mahusiano na mwanaume wako, tumeshaachana. Kwa hiyo ilo onyo lako ondoka nalo. Alafu kitu kingine, kama unategemea huyo mwanaume wako atakuwa kwako peke yako, sahau dada. Cha peke yako ni kaburi tu, lakini hawa wanaume utashare na kila mtu, na nitakushangaa utawapa onyo wanawake wangapi.
Na kama umeachana naye, naomba iwe kweli. Nikirudia tena hapa, siji kwa sura hii.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti.
Guess what? Nimeonana na RJ.
Nimeshangaa kwa sababu nina muda kidogo sijaonana naye. Kanisimamisha, akawa ananiambia kwamba nije nimwombe msamaha kwako. Lakini pia namna ambavyo alikuwa anaongea, ni mtu ambaye anaonekana anajutia sana kwa kitu ambacho alichokifanya. Na anaonekana ni mtu ambaye bado anakuhitaji sana kwenye maisha yake. Kwa mimi alivyoniambia nikasema, yaani mimi hapa sipoi mpaka nipeleke ujumbe kwa shoga yangu. Ndo mguu umeuona. Habari ndo hiyo.
Kwanza Pipi, tafadhali sana. Yaani Pipi, sitaki kusikia. Sitaki kusikia kitu chochote kinachomhusu RJ. Si umenisikia? Yaani usinitoe kabisa kwenye mudi shogangu. Umekuja umenikuta kwenye mudi nzuri. Nikajua utakuja, tutakaa, tutapiga story, tutapika, tutakula, tutaenjoy. Lakini kumbe unakuja kuniharibia siku, si ndio?
Ngoja kwanza, kama sijakuelewa hivi. Hivi, jana mimi na wewe tumeongea. Uliniambia nini? Eh? Yaani unanichanganya. Jana tumeongea. Umeniambia kwamba RJ alikuja nyumbani kwako. Na anaonekana kabisa alikuwa na nia ya kuja kukuomba msamaha. Nikakwambia kwamba akija kikuomba msamaha umsamehe. Na mimi alivyoniambia hivyo nimefurahi binafsi yangu kwa sababu hili ni jambo jema. Lakini nashangaa mwenzangu nakuja nakwambia ni umenuna, sijui umenuna kitu gani. Mimi najua unanitania bwana.
Kwa nini umenifanyia hivi? Na kwa nini hujataka kuniambia ukweli wote? Sawa, mimi sina pesa. Wewe kwa mwanamke wako ulikuwa umefuata pesa. Lakini kumbuka mimi nina moyo. Mimi sina moyo wa chuma. Mimi nimekupenda wewe, sijapenda pesa zako. Aya, leo nimejua ukweli wote.
Nakiri kuwa nimekosea, na ndio maana toka mwanzo nakuomba samahani. Siwezi kubadilisha chochote juu ya hili swala ambalo limeshatokea tayari, na ndio maana kwa sasa niko tayari kuanza moja na kujirekebisha pia. Baby, mimi nakupenda wewe na ninahitaji msamaha wako, na wala sina mapenzi yoyote kwa yule mwanamke. Nilikuwa naye tu, yani naweza nikasema ile mradi tu, lakini mimi simtaki na simuhitaji kabisa kwenye maisha yangu. Na ndio maana mara kwa mara nimekuwa nikikuomba radhi. Please baby, I'm sorry.
Usichokijua ndugu yangu, mimi nakutana na vitu vingi sana kuhusu RJ. Hapa ninavyokuambia, mwanamke wake RJ amekuja mpaka hapa nyumbani. Shogangu, nimechambwa, nimetukanwa, mpaka nimetishiwa. Wewe mwenyewe shogangu unajua mimi vita siviwezi ndugu yangu, sije nikafa bure. Alafu isitoshe inafika hatua mpaka naota ndoto mbaya za kutisha kuhusu RJ. Yaani inafikia hatua mimi naota RJ ananichoma kisu. Nachoka Pipi. Nakosa tena nguvu ya kumsamehe. Vitu Inakuja kwa mfululizo, nakosa tena sehemu gani nitulize akili yangu eti nifikirie kumsamea Rajay. Da, kwa kweli hapana.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu.
Hivi unafikiria nitaamini kirahisi? Nimekuvumilia mambo mangapi? Ila sasa nimechoka. Acha tu nikuache na maisha yako, na mimi nikapambane tu kivyangu. Wewe umeamua kufuata pesa, sawa, fuata pesa. Najua itakuwa ni ngumu sana kukusahau. Hizi najua ni changamoto za dunia. Nitapambana mimi mwenyewe na moyo wangu.
Baby, thamani yako ni kubwa sana kwenye maisha yangu kuliko hata hiyo pesa ambayo unaisemea. Nakupenda na nitazidi kukupenda wewe tu daima. Kuwa na yule haimaanishi kwamba ndo sikupendi wala sikujali au kwamba nahitaji kukupoteza. Hapana, mimi yule nimekuwa naye ni kwa sababu ya pesa zake tu. Pesa zake ndo zimenishawishi kuwa naye kwa kiasi kikubwa sana, na kama unavyojua hata wewe mwenyewe pia mara kwa mara huwa unaniomba pesa, na mimi kama unavyojua hali yangu bado haiko sawa. Leo nimepata, kesho nimekosa. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kimenishawishi kuwa nawe. Nakupenda sana na wala sihitaji uwe mbali na mimi. Please, nakuomba unisamehe. Nakuahidi haitojirudia tena kuanzia leo na siku zote za maisha yetu.
Ulinishika mkono ukaniahidi hutaniacha. Leo nashika pumzi nikiuliza, ulikuwa wapi?
Upendo, naomba usiniache.
Nilikuamini kama damu yangu, ukanifanya nikuone kama nyota, lakini nyuma ya pazia la tabasamu ulikuwa unanichoma taratibu. Macho yako yalisema, moyo ulikataa. Kila nakupenda sasa ni sumu. Nilipolala ulienda kwake, na mimi nilihesabu nyota hewani. Maumivu ya usaliti.
Imekuwa kama bahati mimi nawe kukutana hapa, na hisi sina budi tena kukwambia kile ambacho kilikuwa kinanifanya niende huko. Ah, Pipi, mambo?
Poa. Umelijuaje jina langu?
Ah, sio mara ya kwanza mimi kukuona, japo nahisi naweza kawa wewe ni mara ya kwanza kuniona. Kuna siku moja nilikuona upo na rafiki yako yule Peni na nikamwachia ujumbe, sijui amekwambia.
Sina ujumbe wowote unaokuhusu.
Basi sawa, haina shida. Kikubwa nimekuona na hisi tunaweza tukaongea mimi na wewe na tukaelewana, kwa sababu si wote ni watu wazima. Ah, sasa sijajua kama unaniruhusu nikwambie kile ninachotaka kukwambia.
Nakusikiliza. Afu ungekuwa haraka kidogo maana nina haraka.
Sawa, naomba tu nikwambie. Aisee, nilivyokuona siku ya kwanza nilitokea sana kukupenda. Nilivutiwa sana na wewe na nikaona njia rahisi ya kukupata nikaongea na rafiki yako. Hasa kama unaniambia hajakwambia, pia sio mbaya. Nimeona nikwambie mimi mwenyewe. Nimekupenda sana wewe mdada.
Naomba nikuulize swali moja.
Karibu.
Unafanya kazi gani?
Mi nafanya kazi hapo Mtanzania Motors. Najishughulisha na issue za kuuza magari. Labda kuna kingine unataka kujua kuhusu mimi?
Nyumbani kwako unaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia na uwensamu wako wote huo hauna mwanamke?
Kiukweli sina mwanamke, na ningekuwa na mwanamke nilikuwa sina haja ya kukusimamisha hapo kukupotezea muda wako.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Sawa, nimekusikiliza, nimekuelewa, lakini wewe sio vitu vyangu.
Mimi sio vitu vyako. Umeanza kwa kunisifia nilivyokuwa handsome, alafu unaniambia tena mimi sio vitu vyako.
Okay, sawa. Nitakufikiria.
Sawa, na mimi naomba nisikupotezee muda. Kwangu mimi haina haja tena ya kwenda huko, kwa sababu nilikuwa naenda kuonana na rafiki yako kwa ajili yako. Naomba basi tuongozane kama hautojali.
Sawa, hamna shida.
Naelewa jinsi ambavyo unajisikia, lakini ambacho napaswa utambue kwamba na mimi ni binadamu pia. Nimeumbiwa makosa, naweza nikatenda mazuri na nikatenda mabaya. Mpaka nafikia hatua ya kuja hapa, tayari nimeshalijua kosa langu. Penny, nimegundua mimi bila wewe si chochote. Mimi bila wewe siwezi kusimama imara, wala siwezi kufanya kitu chochote kile. Bado nakupenda sana mpenzi wangu, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Kwa muda mchache tu ambao nimekuwa mbali na wewe, nimeshindwa kufanya vitu vingi sana. Please, niko hapa kwa ajili yako na niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi pia. Nakuomba unisamehe.
Kwa nini? Kwa nini? Yaani, kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Kwa nini unipitishe kwenye wakati wote ule mgumu? Kama kweli unanipenda. Yaani kama kweli RJ unanipenda, unawezaje kunipitisha kwenye hayo yote ulionipitisha? Hivi huo ndio upendo unaozungumzia? Hivi mtu unayempenda uko radhi kumwona anaumia?
Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha majeraha yote ambayo umeyapata kupitia mimi nayafuta na unasahau kabisa maumivu yote. Penny, nakupenda sana, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Naomba turudi kama zamani.
Nakupenda.
Ndio maana unatumia hiyo kama fimbo ya kunichapa, si ndio? Unajua nakupenda, ndio maana unaniumiza, si ndio? Yaani nilivyokupata niliamini utakuwa yaani wangu wa milele, hatutaachana, nitakuwa yaani tutakuwa na furaha katika kila nyakati. Yaani sikutamani tuachane hata kidogo, yaani sikutamani ukae mbali RJ. Yaani mimi sina mwanaume mwingine, yaani wewe ndo unauendesha moyo wangu. Yaani ukitoka wewe kwenye maisha yangu hamna kila kitu. Wewe ndo faraja yangu, wewe ndo maisha yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi naumia, alafu mimi sipendi.
I promise. Siwezi tena kukusababishia majeraha wala siwezi kukupa tena maumivu yoyote yale. Wewe ni mtumwa wa penzi langu tu, na tayari umeshaingia kwenye mtego wangu. Hapa na imani kila kitu changu kitakuwa sawa.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa.
Special for you. Hii ni kwa ajili yako shemeji yangu, na hii ni kama shukrani tu, kwa sababu umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Unajua mimi nampenda sana Pendo, na ni mwanamke pekee kwenye maisha yangu, kwa sababu huwa ananisaidia ninapokuwa na shida na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo amekuwa muhimu sana kwenye maisha yangu. Nakushukuru sana shemeji yangu, kwa sababu wewe ndio umefanya msaada mkubwa sana mpaka mimi kuwa na furaha tena, kwa sababu nilipoenda kuongea naye wala sikutumia maneno mengi sana, na akawa amenielewa kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba nyuma ya pazia kuna msaada wako ambao umepita. Nakushukuru sana shemeji yangu.
Asante sana shemeji yangu, lakini mbona unanichanganya? Kwa sababu nilivyoenda kuongea na Peni alimkatalia kabisa kata kata kwamba hawezi tena kuwa na wewe. Sasa unavyosema kwamba nimeenda nimeongea naye mambo yamekaa sawa, nashindwa kuelewa, unanichanganya.
Yaani huwezi amini, nimeongea naye kwa muda mchache sana na ukawa amenielewa, lakini pia najua wewe hukuacha kwenda kuongea naye, hapo unanitania tu na enjoy. Okay? Anyway, unataka kutumia nini tena kingine hapa ili uweze kuenjoy what happen, kwa sababu tukishatoka hapa tutapita supermarket, uende ukaenjoy, ukajilambe kidogo nini na vitu kadha wa kadha.
Amna shemeji, haya yote uliyofanya yanatosha. Ulijuaje kama mimi napenda kutoka toka out? Maana umenifanyia surprise. Shanga tusiwe, hey, tukutane sifanye nini? Hey, nimefurahi sana shemeji yangu. Lakini kingine mimi nashukuru kama umeongea mambo yote yameisha, sasa hivi niko vizuri, hiyo ndio furaha yangu pia. Lakini pia shemeji, cha kukuomba, naomba sana usije ukafanya kama ulichokifanya tena mara ya kwanza.
Naomba kama mnapendana muishi kwa amani, furaha na upendo. Hiyo ndio furaha yangu na mimi pia.
Mimi nikuondoe hofu kuhusu hilo kabisa, yani, kwa sababu binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo kama nimetenda kosa, siwezi tena kurudia ujinga, na nitakuwa mjinga sana kama nikipotea wakati wa kurudi. Kama wakati wa kwenda nimepotea na wakati wa kurudi nikipotea, nitakuwa mwanaume mjinga. Kwa hiyo ni hivyo, siwezi kurudia makosa. Ondoe shaka kabisa kuhusu hilo. Niweze kumpeleka angalau hata beach, aweze kwenda kupunga upepo, refresh mind na mambo mengine yaweze kuendelea.
Ni vizuri. Nafurahi tu.
Okay, tuendelee kunywa.
Thank you.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Mbona hapatikani? Kuna shida gani? Yeye huko huko nyumbani.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu.
Niambie shoga yangu, mbona unaonekana kama hauko sawa? Hata sura yako unaonekana ni mtu ambaye una jambo. Nahisi kuna kitu. Niambie, kuna nini?
Pipi, Arajai amekuja tena nyumbani na ameniomba sana nimsamehe na nimemkubalia, lakini sina uhakika kama nimemkubalia kutoka moyoni.
Nilikwambia Peni, mapenzi ukiyafikiria sana kwenye kichwa chako unaweza ukajikuta unaumiza kichwa. Hapa naweza nikakuuliza swali moja. Je, bado unampenda Rajay?
Nahisi mimi ndo chanzo cha maumivu yake yote.
Ila sipaswi kumwachia kirahisi, hata kama nitapigana na dunia nzima. Na imani ipo siku atanielewa.
Pipi rafiki yangu, wewe ni mtu wangu wa karibu sana, siwezi kukuficha. Ni kweli mimi Rajai bado nampenda, tena nampenda sana tu, lakini najihisi kama siwezi kusahau alichonifanyia. Sijui nifanye nini rafiki yangu.
Mimi naogopa kulala peke yangu.
Usiogope kwa sababu hapa upo sehemu salama. Hakuna kitu chochote kitachotokea wala hakuna kitu chochote ambacho kitakugusa. Kwa hiyo pumzika kabisa kwa amani. Mimi ngoja nikuache.
Sasa kama ni hivyo Peni, yaani kama unaona kabisa moyo wako bado unafikiria yale ambayo alikufanyia, basi usimpe nafasi nyingine tena kwenye maisha yako, kwa sababu unaweza ukampa nafasi afu then akaja akafanya kitu kikubwa kuliko ambacho amekufanyia, au anaweza akaja kwako kukuomba msamaha kwa kukutega tu. Unajua wanaume sometimes waga wanatumia sana akili, lakini na wewe ukishindwa kujiongeza, shoga yangu, utaishia pabaya.
Kwani simsamehe?
Unajua wewe hapo unatakiwa utumie akili, si unanielewa? Yaani unatakiwa utumie akili, usiendeshwe na hisia, sawa? Yaani siku zote shetani hawezi kubadilika akawa malaika. Kwa mimi hapo cha kukushauri tu, usimsamehe.
Sawa.
Okay. Anyway, Leo umeniwahi sana shoga yangu. Yaani sijapika chochote, sijafanya chochote. Kama unavyojua. Ndio kwanza na nimetoka kuoga hapa, nilikuwa nataka nitoke.
Kuhusu hilo hata usijali. Mimi nakujua wewe ni cha uvivu hatari. Kwa hata usijali.
Tena. Ai. Karibu.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya
Nafanya yote haya hali ya kuwa mpenzi wangu hajui chochote, na nilimwahidi kuacha. Hapa inabidi nijiandae niende nyumbani kwa Penny nikaonane naye, then baadaye niweze kutoka na Pipi. Yeah, utanisamehe sana mpenzi wangu, nafanya yote haya ili kuendesha maisha yangu.
ukalitupa barabarani, lakini sitavaa aibu yako tena kamwe. Siku moja utamka na kitanda kiwe chetu ni baridi, utafuta sauti yangu hewani, lakini nitakuwa mbali na jeraha. Nitapenda tena kwa tahadhari, lakini sitafunga mlango wa imani. Umenifundisha thamani ya machozi, sitayapoteza kwa mtu wa kubahatisha. Hey.
Babe, utaniwa na pressure.
Wow.
Wow.
You good?
I'm good.
Uko poa?
Uko poa. Vipi ulikotoka?
Ah, I'm good.
Karibu babe.
Asante. Vipi, umepika nini hapa?
Hapa nimepika chakula ukipendacho. Nimepika wali, maharage na nyama.
Wow. Okay.
Na kwa nini umekuja bila taarifa?
Na nimeona tu nimekaa home nimeboeka sana. Kwa nikasema ngoja nije nikufanyie surprise.
Ulikuwa unakuja kufumania nini? Ili kustukia wewe.
Ah, no, najua huwezi kuamini.
Aya basi poa baby, karibu.
Thank you.
Aya baby, karibu. Tukuandalie sasa chakula au baadaye baadaye kidogo?
Ah, no, nadhani nitakula baadaye, sasa niko poa.
Umekula wapi wewe? Ushaanza hivyo.
Nimetoka home, nimepika mwenyewe, na nikala mwenyewe.
Okay.
Ah, unajua baby, najisikia furaha sana. Ndani ya hizi siku ambazo mambo yetu yameenda vizuri na tumeweka kila kitu sawa, kikweli na amani sana. Yaani katika wale watu 100 hapa duniani ambao wana furaha kupitia wapenzi wao, basi mimi katika wale wa kwanza wale, namba 1, 2 mpaka 3 pale, yaani hapo tusikosi.
Mimi nafurahi kusikia hivyo babangu. Na kuahidi kama mimi ndo furaha yako. Nakuahidi hautajutia.
Nakupenda sana mpenzi wangu, na kwa sasa sihitaji kitu chochote kile kije kitutenganishe mimi na wewe, au kije kivuruge amani yetu, upendo wetu na kila kitu chetu. Yaani sitamani na sitaki hata kusikia kabisa.
Don't tell me. Basi sawa baby. Sijali. Mimi nakuahidi utakuwa na furaha muda wote. Sababu nakupenda pia.
Really?
Yeah.
Yes,
Mara hii tu masuala ya kuchoma ndani. Ah.
Mbona nimeshindwa kuzuia hisia zangu? Na vipi kama Peni akijua? Sijui nitafanyaje mimi jamani. Najisikia naumia sana ndani ya moyo wangu kumsaliti rafiki yangu, ila sina jinsi, itabidi nitulie tu.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu. Ulinivaa kama vazi ukalitupa barabarani, lakini sitavaa aibu yako tena kamwe. Siku moja utamka na kitanda kiwe chetu ni baridi, utafuta sauti yangu hewani, lakini nitakuwa mbali na jeraha. Nitapenda tena kwa tahadhari, lakini sitafunga mlango wa imani. Umenifundisha thamani ya machozi, sitayapoteza kwa mtu wa kubahatisha. Hey.
Nadhani huu ni muda wa kujiandaa na urudi nyumbani kwako. Hello,
Yes, hello.
mambo?
Salama. Vipi wewe?
Poa, uko wapi?
Kuna mahali nipo, nadhani nitakucheki baadaye.
Okay. Mi nilikuwa naomba leo tuonane, kuna vitu nataka tuzungumze kuhusiana na mapenzi yetu, maana nataka tuanze mwanzo mpya. Nataka tusahau yote yaliyopita na tuzungumzie mwanzo mpya wa mapenzi yetu.
Sawa basi, ngoja nimalize kazi zangu hapa. Baadaye nitafika hapo, usijali.
Basi sawa babe, nakusubiria kwa hamu na nitakupikia chakula kizuri unachokipenda. Nakupenda, bye.
Keni, unawezaje kuja nyumbani kwangu bila taarifa?
I'm sorry. Sijaja kwa nia mbaya, ni surprise tu. Mimi nataka nikusurprise. Lakini mbona unaonekana kama hauko sawa? Macho mekundu, kama ulikuwa unalia hivi. Una shida gani?
Hamna, mimi niko sawa. Ni msongo tu wa mawazo.
Sasa una mawazo gani na mbona hujanishirikisha? Na nishakwambia ukipata tatizo lolote, hilo tatizo ni langu pia. Kwa hata kama una mawazo unaweza pia ukanishirikisha nikajua jinsi ya kukusaidia. Mbona kwa hivyo? Okay, niambie una mawazo gani?
Nisikilize Keni, nikwambie. Kuna vitu vingine ni vya kuacha tu vipite. Vitu vingine sio vya kudadisi sana. Maana hata nikikwambia sidhani kama una kitu cha kunisaidia. Alafu pia vitu vingine ni vitu binafsi, siwezi nikakushirikisha wewe.
Ujue mimi na wewe tayari tushakuwa kama mwili mmoja sasa. Naruhusiwa kujua kila kitu ambacho wewe unapitia. Kwa hiyo usiogope kunishirikisha una shida gani, kitu gani kimekukwaza. Please, naomba uniambie basi.
Amna. Hamna kitu chochote ambacho kimenikwaza. Ila ndio kama nilivyokuambia kwamba nina vitu vyangu tu binafsi.
Okay.
Mimi nafurahi kuona uko sawa, lakini mbona umenitoa mlangoni na kuleta huku nyuma ya nyumba? Kuna shida gani?
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu. Ulinivaa kama vazi ukalitupa barabarani, lakini sitavaa aibu yako tena kamwe. Simu ikalia usiku wa manane, ukanidai ni kazini umechelewa, lakini harufu ya mtu mwingine iliniambia ukweli kabla ya